Yasemekana siku moja Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa ufukweni mwa bahari. Mara akamuona sisimizi akiwa amebeba punje ya nafaka akielekea katika bahari. Nabii Suleiman ikawa anamtizama kwa makini yule sisimizi alipoelekea mpaka akakaribia maji. Mara akamuona chura akiwa amekitoa kichwa chake nchi kavu, hali ya kuwa ameufumbua mdomo wake. Yule sisimizi akaingia mdomoni mwa yule chura. Kisha yule chura akazama ndani ya maji. Yakapita masaa mengi, Nabii Suleiman alayhi salam akitafakari jambo lile la ajabu kabisa. Mara kutoka yule chura ndani ya maji akaufumbua mdomo wake na akatoka yule sisimizi, ilhali ikiwa hana tena ile punje ya nafaka. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam akamuita yule sisimizi na kumuuliza kilichoendelea na alikuwa wapi. Yule sisimizi akamjibu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika katika kina cha bahari hii unayoiona kuna mawe makubwa. Katika mawe hayo kuna mashimo, na ndani ya mashimo hayo kuna mdudu haoni, yani ni kipofu. Mwenyezi Mungu amemuumba huko huyo mdudu hawezi kutoka na kutafuta riziki yake. Mwenyezi Mungu kwa hakika amenichagua mimi kumfikishia yule mdudu riziki yake. Chura huyu hunihifadhi mimi katika mdomo wake ili nisidhuriwe na maji. Akinifikisha katika mashimo ya yale mawe hufumbua mdomo wake, kisha mimi huingia ndani ya mashimo yale na kumpa yule mdudu punje ile ya nafaka. Kisha nikitoka, chura hunirudisha tena nchi kavu. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam akamuuliza yule sisimizi, je, unamsikia huyu mdudu akisema chochote? Sisimizi akajibu, ndiyo. Mdudu yule husema, ewe Mwenyezi Mungu ambaye hujanisahau mimi kwa kunipa riziki yangu nikiwa katika kina cha bahari. Ewe Mola, usiwasahau waja wako waumini kwa huruma yako. Mwisho wa maneno ya yule mdudu. Ewe ndugu yangu katika imani, ikiwa Mwenyezi Mungu hakumsahau mdudu ambaye haoni tena aliye katika kiza cha bahari, vipi akusahau wewe mwanadamu? Ni juu yetu wanadamu kutokata tamaa juu ya riziki za Allah, kwani tambua hakuna yeyote anayeweza kuichukua au kuichelewesha riziki yako aliyokupangia Allah. Kumbuka ndugu yangu, Allah amesema jukumu letu sisi ni kumwabudu, na suala la riziki akamwahidi mtume wake akimwambia hilo haliko katika mamlaka yako. Jukumu lako na langu ni kumwabudu Allah, na jukumu la riziki zangu na zako liko katika mamlaka ya kwake Allah.